Mungu akijalia, tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2024 siku ya Jumatatu, wilaya yetu ya Muheza inatarajia kukimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, na Mwenge wa Uhuru unatarajiwa kupokelewa kutokea wilaya ya Tanga na tunatarajia kukabidhi katika wilaya ya Pangani. Mwenge wa Uhuru unatarajiwa kukimbizwa wilayani Muheza umbali wa kilomita 84 na utapita kwenye tarafa 3, kata 9 kati ya 37, vijiji 18 kati ya 126 pamoja na vitongoji 35 kati ya 494, na inakadiriwa jumla ya wakazi 54,578 kati ya wakazi 200,338,260 watapitiwa na Mwenge wa Uhuru. Mapokezi ya Mwenge wa Uhuru yatafanyika katika uwanja wa Mkanyageni, kata ya Ngomeni, wilaya Muheza, lakini pia tunatarajia mkesha wa Uhuru utafanyika katika uwanja wa Jitegemee katika kata ya Tanganyika, wilaya ya Muheza. Ndugu waandishi wa habari, leo tumeungana hapa kuwajulisha kuwa Mwenge wa Uhuru utapita kwenye jumla ya miradi 8, na kati ya hiyo mradi mmoja utawekwa jiwe la msingi, miradi mitano itakaguliwa na miradi miwili itazinduliwa. Miradi yote hiyo inagharimu bilioni za Kitanzania bilioni 4 milioni 379 422 212, ambapo serikali kuu imetoa zaidi ya milioni 495.5, halmashauri imetoa milioni 32, nguvu za wananchi ni zaidi ya bilioni 3.3 pamoja na wahisani. Ndugu waandishi wa habari, naomba nichukue fursa hii sasa rasmi kutaja A-list artists ambao watakuwepo kwenye mkesha wa Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Muheza. Imani yetu kwa maandalizi kabambe yaliyofanyika, huenda kwa mwaka huu wilaya ya Muheza tukaongoza kitaifa kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024. A-list artists, naomba ni break the internet, tutakuwa na A-list artist wasiopungua 10. Namba 1, ndugu yetu Ali Kiba, mfalme wa Bongo Flava. Namba 2, Harmonize Tembo. Namba 3, Marioo. Namba 4, Ommy Dimpoz. Namba 5, Billnass. Namba 6, Maua Sama. Namba 7, Dulla Makabila. Namba 8, Chino Wanaman. Namba 9, Kontawa. Na namba 10 tunafungiwa na babalao Mwana FA ambaye ni mbunge wa jimbo la Muheza. Tumejipanga wana Muheza, nataka niwahakikishie Watanzania wenzangu kuwa tutaulinda na kuutunza Mwenge wa Uhuru pamoja na wakimbiza mwenge kitaifa ili hatimaye tuwakabidhi wenzetu wa wilaya Pangani.